Paradise Mission Pre and Primary School iliyopo Mbalizi Mbeya. Sasa tunatoa fomu kwa shilingi 20,000 tu. Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya kutwa iliyosajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Tupigie namba 0678477869.
Sisi katika mkoa wetu wa Mbeya tumejitahidi sana kuhakikisha wakulima wetu hawapati tabu, na hasa kuimarisha miundombinu ya barabara, miundombinu ya umeme, lakini pamoja na miundombinu mingine ambayo itasaidia sana kukuza vipato vyao. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tunaomba sana ukatupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Kwanza kwa kutusaidia sana kuboresha sekta za barabara na hasa kama ifuatavyo. Katika mkoa wetu wa Mbeya, mikoa wilaya zote zinazalisha sana. Lakini katika pia mikoa mingine ya Songwe, Iringa, Katavi pamoja na Rukwa, Njombe wanazalisha sana. Kwa mfano mdogo tu hapa Mbeya tumeendelea kupokea fedha nyingi sana kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara, na ambayo ni hakika hata mikoa mingine wamekwisha pokea fedha nyingi sana. Barabara tunaziboresha ili kuhakikisha tunasafirisha kwa urahisi bidhaa za kilimo zinazotoka vijijini kwenda mpaka mahala pa masoko. Kazi hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameifanya kwa kazi kubwa, lakini pia ninyi wasaidizi wake mmeisimamia vizuri, na sisi wakuu wa mikoa wote wa Nyanda za Juu Kusini, kwa heshima kubwa tunaomba tupelekee salamu za asante kwa rais wetu, lakini pia kwa asante pia hata yako mwenyewe kwa kukubali kuzipokea asante hizi na kuzisafirisha hadi kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto pia kubwa ya ukanda huu ilikuwa pia viwanja vyetu vya ndege kuwa si vile vinavyostahimili kuweza kustahimili kusafirisha mazao, lakini vile vile kuweza kusaidia kutua kwa ndege kubwa. Katika airport yetu ambayo pia inasaidia sana mikoa hii yote, tumepokea shilingi bilioni 14 na milioni 700 kwa ajili ya kuboresha airport ile. Lakini pia tumepokea bilioni 4.6 kwa ajili ya kuweka miundombinu ya taa. Maana yake ni kwamba mipango iliyopo ni kuanza kushusha ndege za mizigo angalau moja kwa wiki, kuchukua mazao ya matunda na mboga mboga yanayopatikana katika mikoa yetu yote, na ambayo kwa namna moja ama nyingine yatakuza uchumi wa moja mmoja, lakini pia itadhihirisha kukua kwa kasi kwa uchumi wetu wa taifa. Mheshimiwa Waziri, tuna msemo unaitwa economic growth, kukua kwa uchumi wetu. Lakini hauna maana hata kidogo kama tutabadilisha economic growth kwenda kuwa na impact kwa mtu mmoja mmoja. Maana yake ili economic growth iwe na matokeo mazuri, lazima tubadilishe economic growth kwa economic development, ambayo kama kuna mabarabara yamejengwa, basi sisi ni kazi yetu kuwahamasisha wananchi wetu kuhakikisha anatumia miundombinu hiyo ili angalau waweze kuwa na maisha bora. Lakini hivi juzi juzi mkoa wetu wa Mbeya pamoja na mikoa mingine imekuwa pia tukiwa na experience kubwa ya ajali ajali za hapa na pale. Katika tu huu mkoa mmoja tu kama mkoa mwenyeji tumepokea shilingi bilioni 7.5 kwa ajili ya kutengeneza barabara kilomita 16.5 inayounganisha kutoka Inyala mpaka Simambwe, kuunganisha mpaka wilaya za Rungwe. Lakini pia tumepokea bilioni 24 kutoka pale Tukuyu kuelekea Mbambo mpaka kule Busokelo, zitajengwa kilomita 17. Sasa miradi kama hii si mkoa wa Mbeya tu uliopokea. Ukienda Katavi kuna miradi mikubwa. Ukienda Songwe kuna miradi mikubwa. Barabara uunganishaji wa kutoka Ileje kwenda mpaka pale Mpemba. Kazi zote hizi zinafanywa chini ya serikali hii ya awamu ya 5, ambayo kwa hakika sisi kama wasimamizi wakuu wa mikoa hii tunayo furaha, lakini pia wakulima wetu wanayo furaha kubwa kwa sababu mazao yao yanapata wateja sana.